In the Diocese of Kirinyaga, Reverend Joseph Kibuchwa has decried the return of deadly poisonous illicit liquor in the county a few months after the death of 23 people in Mwea. Bishop Kibuchwa has said that despite the calls by the church and the members of the community writing protest memoranda, those involved continue to license the bars even near churches, schools and villages. Speaking at St. Paul's ACK Church in Kutus, the bishop lamented that bars that had been closed down in Kangai Ward, where 23 people died, have been reopened and are now operating normally.
Pombe haramu ukweli ni kwamba imerejea Kirinyaga. Hata kule kanisa tunatoa sauti, tunasema hii klabu haifai kuwa hapa, bado tunaona ikifunguliwa. Hata kwingine tunajua community wamesaini memorandum na wamepeleka mbele kusema wataki pombe karibu na wao, lakini bado tunaona zinafunguliwa na zinaendelea. Kwa hivyo tungeuliza wale ambao wanapeana barua wasikize community na wasikize kanisa. Tuchunge mtu wa Kirinyaga, kusiwe tu ati watu watakufa tena kama vile tuliona Kangai. Tuko na huzuni kuona zile baa zilikuwa zimefungwa Kangai, hizo hizo baa tu pale pale zilikuwa zimefunguliwa tena. Sasa tunashindwa ni nani amefunga macho ama ni nani asikii, nani hakuona vile ilitendeka na nani afanyi kazi yake. Sisi kama kanisa tutaendelea kupiga piringi.
And that story brings News Desk to a close. My name is Dennis Asset. Remember that we are following up on that developing story in Nyeri, where Jesse Rogers has pitched tent. We shall be bringing you the very latest.